Kulikuwa kuna utawala mmoja katika jamii fulani, kabila fulani, wana mfalme. Yule mfalme huchaguliwa na baraza la wazee, lakini lile baraza humchagua kijana ambao anamuona uko vizuri, uko smart, lakini ufalme wenyewe ni miaka 2. Baada ya miaka 2 unapewa ruhusa, unaondoshwa kwenye ule ufalme ukimaliza muda wako miaka 2, na wapelekwa kwenye kisiwa kimoja. Kile kisiwa hawaishi watu, hakuna kitu. Mtu uliotoka kwenye ufalme unakwenda kupelekwa mahali peke yako kisiwani, basi hatimizi ule mfalme miezi 3 anafariki. Kama wale wazee hawataki kupatikane vijana masmati pale mjini, wakaharibu lile baraza lao, wakaweza kulipindua. Sasa kijana mmoja anaishi na mamake, yeye ndiye anamsimamia mamake. Wazee wakamwita kwamba wewe ndio tunataka tukuchegue, na ukikataa hukumu ni kunyongwa. Yule kijana akaenda kwa mama yualia nini? Asema nimechaguliwa, naambiwa kuna sherehe ya mwaka huu nitachaguliwa mimi niwe mfalme. Mwanangu kubali, baada ya miaka 12 naenda kutupwa kule kisiwani, na anayekwenda kule harudi anakufa. Akamwambia hufi, we kubali. Mama, fadhali waniue kuliko mimi. Akamwambia hapana, chukua ufalme, mimi sitaki nikuone wewe umeuawa, nitakufa pia mimi ninavyokupenda. Mtoto mzuri akamtii mamake, akachaguliwa. Alipochaguliwa, mama akamwambia sasa wewe si ndiye mfalme? Ndio. Hii nchi siko kwa miaka 2 iko chini yako, eh? Peleka watu wakaishi kule, peleka watu walime, wafanyeje, wajenge manyumba, peleka wanyama. Wakautengeneza ikawa kisiwa kizuri cha utalii. Siku alipoambiwa miaka 2 imeisha kupelekwa kufa, aliishi maisha ya starehe kabisa. Mimi na wewe hapa duniani tumepewa ule ufalme wa siku 2 wa miaka 2. Utarudi kisiwani, jenga kisiwa chako ukaenjoy maisha yako ya milele.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.